Magonjwa mengine ambayo ni nyemelezi. Alafu ndio kuna ambao wanaotumia lakini bado wanapata changamoto kutokana na muda wa kutumia dawa pia.
Wewe ulikuwa unatumia vizuri, ulikuwa unatumia vibaya?
Nilikuwa natumia mwanzo kabisa nilikuwa situmii vizuri kusema ukweli. Kwa sababu pia unatumia wewe, mwenzio hajui. Umeona? Alafu unatumia muda ambao sio.
Ni lini ulianza kutumia vizuri?
Kwanza kutumia vizuri hii 2024.
Ni miaka mingapi ambayo unaona hii mimi nimetumia vizuri?
Yani tangia tulivyoanza kutumia hizi za asubuhi. Kwa sababu tulitolewa za usiku, tukarudishwa asubuhi. Tangia imeanza asubuhi. Kwa kweli muda ni ule ule. Tangia 2020.
Na 20.
Lakini nyuma ilishindikana kwa sababu kwanza nilikuwa na meza usiku. Alafu ule usiku nilikuwa na meza saa 4. Mara nyingi nakukuta huko night. Nakukuta huko night, unahudumia wagonjwa. Sasa alafu nilikuwa emergency. Kwa hiyo ule muda ulikuwa unapita. Kuna siku nyingine dokta zilikuwa zinapita kabisa simezi. Ukweli. Kwa sababu moja. Unapokuwa night, unapomeza ile dawa, unakuwa uko draws. Ujue zile za mwanzo zilikuwa na mausingizi fulani hivi, alafu zinakufanya unakuwa kama, yani kama mwili sijui unakufa kufa ganzi, sijui, yani unakuwa kama una mtindikio tindikio, sijui ukoje ukoje. Yani sijui unakuwaje kwenye zile za mwanzo. Kwa hiyo sasa yani kuna muda ambapo yani na ukipata usingizi unapata usingizi heavy kweli kweli, unalala kabisa hivi. Sasa kuna muda mwingine unakuta labda uliyeingia naye night na ukimeza tu, nilo umemeza imesha swallow umemaliza. Dakika 20 ni nyingi unaanza. Lazima usinzie. Alafu niko emergency. Nikaja nikatoka, nikapelekwa labor. Umeona changamoto hiyo? Kwa hiyo sasa ikawa kwamba yani kuna muda unamisi.
Ule muda si rafiki.
Ukibadilisha muda ni labda umeze kabla, nikaanza saa ingine na meza saa 12 kabla hujatoka nyumbani. Ukimeza ule muda dokta, ukifika kazini pia umechoka huko kama umepigwa. Yani hata hamu ya kazi huna, umechoka. Yani ukishameza uhakikishe umepata mahali umelala hata masaa 4. Sasa masaa 4 uko kazini utalalaje? Kwa hiyo hiyo yani kidogo ilinitesa. Nilipokuja kupata hizi za asubuhi, ukimeza yani nimeweka kabisa alarm. Kwa hiyo ikishagonga nachukua na meza hapo hapo karibu hivi. Kwa hiyo kipindi hicho hata si nani hii viral load si walikuwa wanapima kila baada ya miezi 3, miezi 6. Ukipima mwanzo kabisa nilivyopima before, kabla sijaanza dawa, cha kushangaza viral load zilikuwa chini, tena zilikuwa 39. Nimekuja kuanza dawa na kuja kupima nikakuta ziko 79, yani zinazidi kupanda, zinazidi kupanda mpaka zikaja zikafikia hii mara ya mwisho nilipopima viral load ilikuwa 179. Ndo wakauliza kwa nini inakuwa hivi? Nikamwambia sasa nashangaa ni kwa nini wakati na dawa nakunywa vizuri, muda wa kunywa dawa ni ule ule. Wakaja wakaniambia basi itakuwa labda ni sehemu unapoweka maeneo unayoweka labda zinapata sana joto au zinafanyaje, ule uwezo wa kuweza kufanya kazi unakuwa chini. Basi nikawa nachukua yani mwingine anaweza kafikiri labda unaficha jikoni, lile joto la jikoni sijui wapi. Nikamwambia hapana, ziko chumbani kabisa. Kwa hiyo sasa ikabidi nitoe nilikokuwa naweka, nikaweka sehemu ambapo pa uwazi kabisa. Sehemu ambapo yani haipati Joto kali wala nini, jinsi tunavyotunza dawa nyingine. Sasa ndio sijacheki. Kipimo natakiwa nicheki mwezi huu wa 8.
Okay, wakati umeanza kutumia vizuri, sawa, ni changamoto gani ilikuwa katika mwili wako? Wewe mwenyewe unajua kabisa hichi kipindi cha miaka mmoja au miwili au mitatu nimetumia kwa ufasaha kabisa.
Yaani kusema kweli dokta, katika changamoto kwenye mimi hapana, sijapata kwa sababu mimi changamoto kubwa ambayo nakuwaga nayo ya mara kwa mara ni kifua. Nakuwaga yani kuna kipindi cha baridi kizidi, nakuta napata kikohozi nafanyaje hivyo. Lakini sijapata changamoto kubwa ambayo ya kuweza kuniweka chini, labda nikalala, nikaumwa au nikafanyaje.
Na changamoto tu, sio mpaka ukae ulale chini. Changamoto ipi ambayo imekupata?
Hapana.
Yale uliotuhadisia baada ya dakika 30 ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni nini?
Ipi?
Yalikuwa uvimbe zile ndogo.
Ah, hizo zilikuja, hizo ni yani changamoto hizo nimeanza kuzipata tangia mwaka juzi.
Kwa nini umezipata na ulikuwa unatumia dawa vizuri?
Hapo sasa ndio sijajua. Lakini sana sana tunasema ni kwa sababu ya hormonal balance.
Hizo za fibroid.
Okay.
Sababu hata hilo tatizo hata mimi ninalo. Hilo la homoni imbalance, hizo fibroid tena za kwangu ni kubwa kabisa.
Tatizo la moyo kama una siku unapiga.
Kipindi cha nyuma hicho nilikuwa sina.
Ni kipindi gani ulikipata hicho?
Yaani kwa ufupi dokta, maisha ambayo mimi nimeishi mimi na mume wangu yalikuwa ni maisha ambayo huwezi ukakaa bila kuwaza. Huwezi kukaa bila kuwaza. Ni changamoto ambazo yani nimepitia changamoto kubwa sana na huyo bwana.
Sasa wewe njoo Jumatatu, lakini uje ushinde hapa, nifike hapa saa 1:30, lakini Jumapili tuonane.
Maugomvi ya kila siku, maneno ya kila siku.
Tuonane Jumapili,
Nije Jumatatu
lakini kwanza tuonane Jumapili.
kesho kutwa. Sawa.
Jumapili kwenye majira ya saa 5 mpaka saa 7 mwisho.
Sawa dokta, nitakuja.